Yo, hey yo, what's
UnanijuaUnanisikia?
UnanijuaUnanisikia?
Choose life. Yeah, baby.
Naitwa Frank Steven Shiku Mpenda Kachumbali. Huwa nafuatilia vipindi 90%.
90, eh? So unaweza nikamuita mtangazaji yoyote hapa kutoka radio na ukamtambua fresh tu.
Ndiyo. Ndiyo, muite.
Okay.
Mambo vipi?
Safi, habari?
Poa poa, inakuwaje?
Safi.
Nani wewe?
Mpenda Kachumbali.
Ndio jina lako hilo?
Naitwa Frank Shiku Mpenda Kachumbali.
Mpenda kachumbari?
Ndiyo.
Unaweza kula kachumbari na juice?
Hata na chai. Ndiyo.
Karibu mjengoni. Mi nani?
Wewe, hebu cheka kidogo. Hii sauti inaonekana ya kuigiza. Hebu itamke sauti yako ya halali.
Eh?
Sauti ya George.
George Bantu.
Ndiyo.
Umetoa mpira nje. Natoka.
Ndiyo.
Anakuja mwingine.
Haya.
Oe, inakuwaje?
Safi, habari?
Poa poa, niambie.
Freshi.
Kuna nini hapa?
Hapa kuna utambuzi wa sauti.
Huyu nani uko naye mbele ya masikio yako?
Huyu anayeongea. Huyu anayeongea huyu.
Wewe utakuwa shabiki wa Clouds kweli?
Mimi ni shabiki lialia kabisa.
Kwa hiyo unaondoka, anakuja mwingine.
Haya.
Oa, inakuwaje?
Safi, habari?
Mambo vipi? Mzuka?
Freshi.
Nani unaitwa?
Naitwa Frank Shiku Mpenda Kachumbali.
Mpenda Kachumbari hapa atakuwa gundue ni sauti ya mtangazaji gani uko naye live, na huyu ambaye anazungumza naye ni mtangazaji gani
Huyu anayezungumza ni mtangazaji?
wa kipindi cha Leo Tena.
Hapana.
Kinaanza saa 7 mpaka saa 10.
Sauti. Hapana, hapana, hapana. Leo Tena huwa inaanza saa 4 hadi saa 7. Na
Mtangazaji huyo anakuwaga na Gardner G Habash na Masudi Kipanya. Ni kipindi gani hicho?
anayekuwa na Gardner J. Habashi na Masudi Kipanya, hamna kipindi cha hivyo. Gardner J. Habashi huwa yuko na George Bantu, siku hizi yupo na Musa Hussein.
Saa 7 mpaka saa 10 kuna kipindi pale. Nitajie majina ya watangazaji wake.
Kipindi cha watangazaji wa saa 7 mpaka saa 10 kuna Adamu Mchomvu, kuna Kennedy, kuna Mami Baby. Ndio.
Unawafuatilia vizuri
Huwa nawafuatilia, lakini mimi ni muumini sana wa Leo Tena.
walio tena na sio XXL.
Sero huwa naifuatilia, lakini sio muumini wake kivile. Ndio.
Ndio maana unakwama, kuna vitu ushtukio. Utakuwa usikilize XXL pia. Toa kitambaa chako sasa.
Ndio.
Unakwama kakangu, unakwama.
Hapana, sikwami.
Umekwama, umeshindwa kumshtukia Mchomvu, baba la baba. Ndio huyo hapa.
Baba la baba ndo lenyewe.
Karibu sana mjengoni hapa.
Asante sana, asante sana.
Mbona maswali mepesi kaka, unakwama?
Maswali mepesi.
Ah, hujavaa miwani? Ndio maana.
Maswali sio mepesi.
Vipi lakini?
Sawa, fresh.
Fresh eh? Karibu ofisini kwetu bana. Umeshindwa kugundua hii sauti.
Asante sana. Hii sauti. Kuna muda mwingine vinapita vitu vitu hapa katikati nini. Kwa hiyo
Ila angekuwa mdada najua ungejua huyo mami baby huyo.
dada nawajua vizuri sana.
Wewe. Safi, nimefurahi bana, karibu sana mjengoni. Unataka kujua nini kutokana na mimi hapa?
Shika. Kitu nachotaka kukijua kutoka kwako.
Niko hapa kujibu maswali yako mawili.
Mawili. Aya, sawa. Swali la kwanza nachotaka kujua, lio linakuhusu wewe au lio linahusu kipindi chako?
Chochote hata ambacho kinahusu mawingu, kinahusu ardhi, kinahusu maji, mimea. Mimi ni mtu nasoma vitu vingi, najua vitu kibao. Wewe sema kinachokusumbua, mimi nitakutatulia.
Okay. Unaweza ukanisaidia jambo moja. Mtu anapotaka kusomea uandishi wa habari au utangazaji, jambo la kwanza kabisa anatakiwa aanze na kipi?
Ndio. Vizuri. Unapotaka mambo ya uandishi wa habari na utangazaji, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuwa nalo Ni ujue unataka kuwa mtangazaji wa kuongea ama mwandishi wa kuandika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo ni utajijua we mwenyewe kwa jinsi ambavyo unaongea, kupiga story na wenzako, au kama ni mpenzi wa kuandika story, hadithi, riwaya na vitu kama vile.
Ndio. Ndio.
Kama ni mtangazaji utajijua jinsi ambavyo utakuwa una kiherehere cha kuwa msemaji wa kuanzia shuleni, utakuwa pia utapenda kusoma vitabu, magazeti.
Ndio.
Kusoma vitabu, magazeti na vitu kama vile inakutengenezea flow ya kuongea, ambapo unakuja kuwa mtangazaji bora kabisa kutokana na unayo flow jinsi ya kuongea. Hiyo inatokana na kwenye kusoma vitabu na magazeti.
Ndio.
Shule pia ni muhimu, sababu waandishi wa habari ni watu wa maana sana. Usije ukatoa habari ikapotosha jamii na jamii na kuamini wewe, sababu ni kazi yako kuwapa wao information.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo darasa pia la kuhusu.
Sawa sawa. Kuna vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye jamii kila kukicha, na sisi wasikilizaji huwa tunapenda kupata mirejesho yake.
Ndio.
Wewe kama mtangazaji, kuna jambo gani ambalo huwa unaihusisha jamii na huwa unaletea mrejesho wake mbele ya watangazaji, ya wasikilizaji na inakuwa na manufaa kwa wasikilizaji na pia hata kwa jamii nzima?
Swali bora kabisa ambalo sijawahi kuulizwa, ambacho mimi huwa nakifanya kama mtangazaji na jamii yangu, yaani dhumuni langu la dhati kabisa chini ya uvungu wa moyo wangu ni kuhakikisha yule mtu ambaye anasikiliza anapata furaha, anapata tabasamu, anapata relief ya kitu fulani, na pia namfungulia njia fulani nzuri kwa ajili ya maisha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani nataka mimi ndo maana nakuwa na utani mwingi au nakuwa na jokes nyingi au nakuwa na vitu vitu vya kufanya mtu ambaye anasikiliza apate burudani, aenjoy, afurahie maisha yake. Japokuwa habari ngumu zipo na ni muhimu kumfikishia mtu, lakini namfikishia kwa njia fulani ambayo haitamuumiza sana. Najitahidi kwa jinsi ambavyo naweza kujenga taifa strong la watu wenye kujielewa, wazalendo na wanaolipigania taifa lao to the fullest, yani hiyo sibahatishi. Wewe una ndoto gani kaka?
Mimi ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini pia ndani ya hiyo ndoto yangu kipaji changu kikubwa nilichokuwa nacho toka na kuwa ilikuwa ni cha utangazaji, lakini kadri maisha yanavyoendelea kila kukicha, changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini haziwezi kuzuia ndoto zako.
Changamoto kubwa ya kufanya usiwe mtangazaji nini?
Changamoto ambayo itanifanya nisiwe mtangazaji, changamoto hiyo ni hii hapa. Mimi sasa hivi nishaingia kwenye system ya kufanya biashara. Kwa hiyo swala la utangazaji naanza kuliona kabisa linaanza kukaa pembeni, kwa sababu wakati namaliza shule elimu yangu ya kidato cha 4 nimaliza 2014. Baada ya hapo niliingia tu kwenye harakati zangu za maisha, baadaye nikafanya mbinu, Mungu akasaidia nikafika Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam nikaingia kwenye system ya maisha ya kutafuta pesa, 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 mwisho wa siku naenda kukaa tu kwenye biashara. Kwa hiyo swala la utangazaji ninavyoliona kiharaka haraka linaenda kufifia kabisa, lakini kwa ndoto za kutengeneza kampuni kama redio zenyewe zinakuja endapo Mungu akinijalia uzima.
Kufifia. Tafadhali usiache hiyo ndoto.
Lakini ndio, lakini pia huwa napenda sana nijue kwamba hata kama na ndoto ya hivyo, lazima nijue kwamba system nzima ya utangazaji na mambo yake yote niyajue yapoje, na najua itafika hatua nitalazimika hata kwenda darasani, lakini halitakuwa darasa kwa ajili ya kutangaza.
Ni kweli. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Hapa Clouds utaeleweshwa, hapa ni studio production, hapa kurushia matangazo, hapa kufanya nini nini nini.
Ndio.
Huko sehemu sahihi kabisa.
Sawa sawa.
Tofauti na mimi na wewe usubiri mpaka umalize form 4.
Nashukuru sana.
Mimi nilianza kutangaza nikiwa form 2.
Ndio. Naona.
Umeona eh? Nimefukuzia ndoto yangu huko bado nikiwa naona nataka kuwa nani. Kwa hiyo kila laheri kakaangu, au sio?
Amina, amina.
Haya. Peace out.
UnanijuaUnanisikia?
UnanijuaUnanisikia?
Choose life. Yeah, baby.